Habari za wakati huu mtazamaji wa Shutikali TV, nipo hapa kukuletea habari zilizojiri za kimichezo siku ya leo, na habari kuu tuliokuwa nayo ni Msuva kuondoka Dar Jumatano hii kuelekea Morocco, lakini habari nyingine inasema Ajibu Mkongo wapa jeuri Yanga wawatishia amani Simba. Tukianza na habari ya Ajibu inasema katika kile ambacho kinaonekana tambo zimeshaanza hata kabla ya msimu 2017 2014 haujaanza rasmi. Mashabiki wa timu hizo kubwa zenye upinzani mkali nchini Tanzania, Simba na Yanga, wameanza kurushiana vijembe mitandaoni. Wakati Simba wakitambia timu yao kwenda Afrika Kusini kuweka kambi, upande wa pili wa wapinzani wao Yanga wamekuwa wakitamba juu ya usajili wa wachezaji wao waliotua klabuni hapo, hasa Ibrahim Ajibu na Kabamba Tshishimbi raia wa DRC Congo. Kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kwenye makundi ya mitandao ya WhatsApp, mashabiki wengi wa Yanga wametupia picha za Ajibu akiwa katika maandalizi ya kupiga picha za msimu ujao akiwa ndani ya jezi ya Yanga. Ikumbukwe kuwa mshambuliaji huyo ametoa klabuni hapo akitokea Simba. Tambwe naye anaonekana katika picha hizo za maandalizi akiwa ametupia jezi ya Yanga, huku naye akiwa kama Ajibu kwa kuwa aliwahi kuichezea Simba. Mbali na hapo, kuna picha inaonyesha jezi yenye jina la Tshishimbi ikiwa na namba 8 mgongoni. Jezi namba 8 ndio ambayo ilikuwa ikivaliwa na Haruna Niyonzima ambaye inaelezwa anaelekea kutua Simba. Na habari inayomaliza nayo inasema Msuva kuondoka Dar Jumatano hii kuelekea Morocco. Winga wa Yanga Simon Msuva anatarajiwa kuondoka jijini Dar es Salaam Jumatano ya Julai 26 kwa ajili ya kwenda nchini Morocco kukamilisha mchakato wa uhamisho wake kujiunga na timu ya Difaa Hassan El-Jadida inayoshiriki ligi kuu ya Morocco. Difaa ambayo imeshamsajili Mtanzania mwingine Ramadhan Singano kutoka Azam FC iko tayari kutoa dola 150,000 kumsajili Msuva ambaye amebakiza miezi 9 katika mkataba wake na Yanga. Imeelezwa kuwa Msuva ameshafuzu vipimo vya afya na akifika Morocco anatarajiwa kusaini moja kwa moja mkataba wa kujiunga na timu hiyo. Msuva alishindwa kwenda Morocco tangu wiki jana kwa kuwa alikuwa Kigali, Rwanda kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa Tanzania iliyokuwa ikiwania tiketi ya kucheza michuano ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi kuu za ndani CHAN.